Naam, Najaa Bakari, tuanze na Ladies First. Mafanikio makubwa kwa wanawake, mbio ambazo bila shaka zimefanyika katika uwanja wa Taifa na uwanja wa Uhuru, lakini pia kwa namna moja ama nyingine mbio hizi zikimuhusisha mwanariadha mkongwe kabisa Juma Ikangaa. Pengine kama BMT mnazungumziaje mbio hizo ambazo zimefanyika ndani ya weekend iliyomalizika?
Kwa kweli tunashukuru sana, tunashukuru Watanzania ambao wametuunga mkono, tunashukuru JICA ambao tunashirikiana nao katika kuandaa mashindano haya ya riadha kwa wanawake Ladies First, ambayo muasisi wake ni Kanali mstaafu Juma Ikangaa ambaye amekuwa na ushirikiano mkubwa sana na nchi ya Japan, ambao wamempa sasa kama tuzo ya kwamba afanyiwe nini, akaamua yeye ajikite kwa wanawake kupitia mchezo wa riadha. Kwa hiyo na mwaka huu ni msimu wa 5 ambao tumefanya haya mashindano, na kiukweli yamekuwa na mafanikio, yani kila mwaka unapoenda kumekuwa na mafanikio makubwa sana na yamefanyika kitofauti sana, na mwamko ni mkubwa katika kila mkoa, kwa sababu kwa mwaka huu yani mikoa, yani katika mikoa 31 ni mikoa miwili tu ambayo ndo haikushiriki. Kwa hiyo mikoa inazidi kuhamasika kushiriki, na sio kama mwanzo ambapo tulikuwa yani lazima tuanze tupigizane sana kelele, jamani kuna mashindano haya tunaomba washiriki sijui na nini, lakini kwa mwaka huu mwamko umekuwa ni mkubwa, na mikoa walikuwa wanatuuliza wao kwamba mashindano haya yanafanyika lini, na kwa kweli mwitikio ulikuwa ni mkubwa na mashindano yamefanyika kwa ufanisi, na tutaendelea kuyaboresha zaidi na zaidi kila mwaka unapokuwa. Na kwa mwaka huu maelekezo ambayo yametoka kwa katibu mkuu na waziri mwenye dhamana ya michezo Dr. Damas Ndumbaro kwamba anatamani mashindano yajao basi yawe ni makubwa zaidi na yashirikishe na michezo mingine ya wanawake. Kwa hiyo hilo tumelipokea na tutaendelea kulifanyia kazi kwa kushirikiana na JICA ambao tunashirikiana nao, lakini na muasisi wa mashindano hayo aendelee kuongea na wanaompa support ili tuweze kuyafanya kivingine zaidi kama ambavyo serikali imeelekeza. La kingine, na Mheshimiwa Waziri ametamani kwamba yanayokuja basi tuwashirikishe na wadau mbalimbali wengine wa siasa ikiwemo hata wabunge, basi kwa sababu wao tena ndio wanakuwa ni wawakilishi wa wananchi katika maeneo yao, wanaweza kulipigia debe vilivyo ili yaweze kufanyika kwa ubora zaidi. Lakini mbali na hilo, tumeomba sana Watanzania kupitia makampuni mbalimbali, basi tusiwaachie tu wale wa makampuni ya Japani ambayo ndio yamekuwa yakidhamini mashindano haya, basi Watanzania na wenyewe basi watuunge mkono katika mwaka mwingine 2024, basi tuweze kushirikiana nao ili tuweze kuyafanya kwa ubora zaidi na yawakilishwe basi na wanariadha zaidi ya hao watano ambao tumekuwa tukiwachukua katika mikoa hiyo 31 ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo hilo ndio ambalo limekuja kihivyo. Kwa kweli katika awamu ya 6 ya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu ni makubwa mno ambayo yamefanyika katika michezo. Kama unavyoona ni michezo mbalimbali ambayo wamefanya vizuri sana. Wameitangaza nchi kimataifa kwa kufanya vizuri, ikiwemo mchezo wa ngumi. Ngumi kwa sasa hivi yani kila bondia anayeenda nje kwa kweli anaiwakilisha nchi vilivyo. Kama unavyojua sasa hivi tulikuwa kwenye nafasi karibu ya 10 na huko kwenye box rack ya dunia, lakini sasa hivi Fadhili Majiha ametuvusha, tuko kwenye nafasi ya 7 duniani. Kwa kweli ni mafanikio makubwa, na kila tunapokuwa tunaenda nje, na hasa wanawake na wenyewe wamekuwa ni mstari wa mbele sana, ikiwemo kwenye mchezo wa riadha, ikiwemo mchezo wa hata ngumi, lakini vile vile na football kwa wanawake imekuwa ikipeperusha bendera vilivyo. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa. Tuendelee kuwahamasisha Watanzania kwamba makampuni mbalimbali tuendelee kuunga mikono juhudi za timu zetu, za vyama vyetu vya michezo ili waweze kufanya vizuri zaidi. Hata kama ulivyoona kwa kweli Tanzania tumeendelea kufanya vizuri. Gofu wanawake na wenyewe wamefanya vizuri. Lakini jana tumepokea Timu ya waogeleaji ambao wametoka kwenye mashindano ya Afrika Mashariki na Kati yaliyofanyika Rwanda, na wenyewe wamefanya vizuri sana, wamekuja na medali nyingi. Kwa kweli ni pongezi zinazotakiwa kwa wanamichezo wetu na timu zetu za michezo, zinalitangaza taifa kimataifa kwa kufanya vizuri. Kwa hiyo haya ni mafanikio makubwa sana, na tunaendelea kuwahamasisha Watanzania tuendelee kushirikiana katika kuhakikisha michezo inalitangaza taifa kimataifa, kwa sababu serikali peke yake haiwezi kufanya lolote. Kwa hiyo kwa ushirikiano wetu tunaweza tukafika mbali zaidi ya hapa tulipo. Hilo ndio tunalolitaka.
Tumegusia ngumi kidogo, mafanikio ambayo wameonyeshwa na bondia Fadhili Majiha, lakini hivi karibuni pia kulikuwepo na masuala mengine ya ngumi yakiendelea kuhusiana na bondia HassanMwakinyo. Pengine nini ambacho kinaendelea mara baada ya kikao kile ambacho kilifanyika kati ya Mwakinyo, bondia mwenyewe, commission ya ngumi za kulipwa Tanzania, BMT pamoja na waziri? Tungepata mwendelezo kidogo au kuna jambo gani la kuzungumza?
Katika hilo naomba nisiwe msemaji sana. Ni kweli katika hilo lililotokea kuhusu bondia HassanMwakinyo, vikao vimekaliwa, tumekaa vikao vingi, na taarifa yake tunatamani katika makubaliano mengi ambayo yamefanyika, basi aanze kwanza Mwakinyo mwenyewe kuitoa taarifa, kwa sababu rai ya serikali yetu na waziri mwenye dhamana ya michezo anachotaka kwamba kwenye michezo basi kusiwe na lolote la migongano yoyote. Kinachotakwa ni ule ushirikiano wa nguvu na maelewano katika hali zozote zile, ili tuweze kupiga hatua na vijana waweze kujiajiri vizuri kwenye kupitia michezo, lakini kusiwe na malumbano yoyote. Anachotaka ni kuwe na maelewano mazuri na hili liweze kuisha. Kwa hiyo tamko rasmi litatolewa na atalitoa mwenyewe HassanMwakinyo, lakini na serikali na TPBRC na wenyewe watatoa taarifa rasmi. Kwa hiyo hilo ndio liko hivyo.
Basi nikushukuru, tumalize na chochote ambacho wengine sijakuuliza ungependa kukizungumza kutoka BMT, ni wakati wako.
Kwa kweli Baraza la Michezo la Taifa na kikina ambacho tunatamani ni kuona kwamba vyama vya michezo vinafanya chaguzi zao kwa mujibu wa katiba zao, na kuna vyama vingi ambavyo vinaelekea kwenye uchaguzi ambao vinajua kwamba muda wao umeisha, basi wawalete taarifa zao ili tuweze kwenda kwenye chaguzi hizo. Na ili kufanya vizuri kwenye michezo lazima tuwe na utawala bora, na utawala bora bila kufanya chaguzi basi hauwezi kuonekana huo utawala bora. Kwa hiyo vile vyama ambavyo vinajua muda wao umeisha, viongozi ambao wanajua kwamba kwenye chama muda wao wa kulitumikia kwa kukitumikia chama umeisha, basi wajitahidi waje watoe taarifa kwamba tunatakiwa kufanya uchaguzi muda fulani kulingana na katiba yetu. Kwa hiyo wafanye chaguzi kwa mujibu wa katiba zao na sio kusubiri mpaka waanze kukumbushwa. Hilo la msingi sana. Ili kupiga hatua katika maendeleo ya michezo, lazima utawala bora liweze kusimamiwa vilivyo.